Yes, sir.
Good morning. My name is Abayomi Awofodu. I'm the Senior General Manager Production for Dangote Cement Tanzania. I'm highly delighted to be here this morning to do this presentation for all these barrels in order to improve the environmental conditions in this our Hiari village. I think it is a good beginning for this kind of thing to start, because a clean environment is a friendly environment.
Wa kiwanda cha Dangote. Na anasema kwanza nashukuru kwa leo kukutana hapa, na huu ni mwanzo mzuri kuelekea kwenye hatua nzuri zaidi ya yeye leo kutumia fursa hii kukabidhi haya mapipa kwa ajili ya kutunza mazingira. Anasema alipokuja hapa mwanzoni alikuta kwenye maeneo yanayozunguka kijiji cha Hiari kuna vitakataka vingi tu vinazunguka na hakukuwa na utaratibu mzuri wa kuweza kuvikusanya na kuweka kwenye maeneo mazuri zaidi. Kwa hiyo anasema anapokabidhi mapipa leo kwenye uongozi wa kijiji, angetamani sana kuona kwamba tunazitenganisha takataka. Zile takataka za nylon, takataka kama za mabati, takataka tofauti tofauti, ili zile ambazo zinaweza zikawa recycled, ukafanyika utaratibu huo ndani. Kuna facility hapa ndani ya kiwanda ambao kwa tunaweza tukafanya utaratibu wa kurecycle baadhi ya takataka na ikawa ni njia nzuri zaidi ya kutunza mazingira kwenye maeneo yanayozunguka kijiji. Kwa hiyo hicho ndio kubwa. Kwa anashukuru kwa ushirikiano ambao tumeutoa na ameshazungumza na watu wa mazingira wa kiwanda cha Dangote kuhakikisha kwamba wanasimamia hilo zoezi. Takataka zitatenganishwa vizuri, zile ambazo zinaweza kuwa recycled zinakuwa recycled, na tunafuata taratibu wa kutunza mazingira kuwa endelevu. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho alitaka kukizungumzia. Lakini mimi nizungumze kwa niaba ya kwa kuongezea tena pale tulikuwa tunazungumzia ni kwamba huu ni utaratibu sisi kama kiwanda kuona kwamba mchakato wa kutunza mazingira haubaki kuwa ni wa wananchi peke yake. Sisi kama kiwanda pia tunaona kwamba tuna wajibu wa kushirikiana na jamii, lakini kipekee sana halmashauri ya wilaya kwenye mchakato mzima wa kutunza mazingira. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza tunakabidhi mapipa, lakini tuna imani kuna shughuli nyingi ambazo tunahitaji kufanya kazi pamoja. Kwa mfano tunaelekea kuadhimisha siku kuu ya mazingira duniani. Kwa hiyo pia ni sehemu ambayo tunaweza tukakaa tukashirikiana pamoja kuona ni kwa namna gani tunaweza tukaengage jamii kutunza mazingira. Kwa hiyo sisi tuko pamoja, tuko tayari kushirikiana na wananchi, kushirikiana na halmashauri kuhakikisha kwamba shughuli zote za utunzaji wa mazingira zinafanyika na wananchi wanafurahia mazingira salama kabisa ya kuishi.